Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Of course, it's your host Jackie Ogaga, and I'm here with the two amazing personalities. That's of course the Rumba Queen, Lady J, and Dappa Dappizo. Wacha tupige story tujue inakwaje. Hi.
Hi.
Ukoaje?
Niko poa sana.
Unakaa poa. I wish the camera ingekuwa inashika huku, but she looks good.
Thank you, thank you. Yeah.
Dappizo.
What's up?
Mambo mambo.
Niko salama.
Hata unakaa poa guys, you can tell. Mnaenda wapi?
View the ambience. Video us. Video us.
Video the ambience.
Video the ambience.
Yeah.
Mnaenda wapi?
Mali tunaenda.
Mmeng'ara, I say.
You know, we Luos with Kambas, one thing.
Kutembea tembea.
What do you mean by one thing?
We Luos, of course we have to look good. Na Uluya kidogo lazima tukule. Na Ukamba sasa ina blend. Omundu no mundu. Omundu humundu. Mtu kwa mtu.
Yeah.
But of course tumesikia mengi kuwahusu, lakini let's do the business part of it first. Congratulations Lady J.
Thank you so much.
Guy, ile wimbo Mundu
Mundu no mundu.
Mundu no Mundu.
Eh.
But it's a good song. Hebu tupeleke kidogo like your history kidogo in the music industry. Lady J alianza kuimba lini? Industry kwaje?
Yeah, mi nilianzanga kuimba last year but one December. Nilifanya cover song ya Bahati in rumba style. Na watu wakaipenda sana. Wakaniambia nikae kwa hiyo channel iko poa sana. Juu I think mi ndo nafanya urban rumba music in Ukambani saizi. Yeah.
Speaking of last year, Lady J, maybe apart from singing, what else do you do?
I'm a business woman. Yeah, nafanya vitu mingi sana.
So biashara muhimu.
Biashara muhimu.
Nauza mboga.
Ewe, usi mama mboga. Aha, so biashara pale na mziki.
Lazima.
How is it balancing music and business?
Una balance juu unajua muziki si kitu utafanya every day. So business is something that you are going to do it daily. But for music it's just once in a while. Whenever unataka kuburudisha mafans. Yeah. So kuna balance tu.
Maybe you starting last year, tunajua, of course you're not so that familiar into the industry, hujakaa sana.
Yeah.
What are the challenges you're facing?
Challenges ziko mingi, kwanza mostly kwa wanawake wenye kwa industry. But pia tunazi overcome tu, ni mingi. Huwezi sema hakuna challenges kwa music industry and stuff. So ziko. Ni vile saa huwezi anza kuzicount. But with the time unakujanga, unazizoea, then unajua vile utakuwa unazi overcome. Yeah.
Because there's a time I think I saw you with what's her name? Huyu rafiki yako?
Fariatman.
Yeah, Fariathman. And you know Fariathman ameimbaimba for some time, but at times tunamwona chini.
Yeah.
Like, what's the relationship kwanza between you and Fari?
Fariatman, she's my best friend. Second, she's my mentor. I'm one person I look up to that woman because she does her music in a unique way.
True.
So amenimentor sana, nikaamua pia nipitie hiyo njia anafanyanga. Is one person anafanyagi dirty content kwa industry. That's why ukiniangalia pia kwa muziki yangu naenda na hiyo lane. Because I realize like the moment utaanza kuweka music dirty content, haitakuwa poa juu you find that rumba music ni ile inasikizwa sahi na jena yote. My youth, watu wazee. So unaona tukiweka dirty content na wazee wako pale, babu yangu ananiwatch, is my biggest fan. Najua pia itakuwa poa. So she's my mentor. I look up to her. Yeah.
Being your mentor, tumeona at times alikuwa anatoa fire music, saa zingine huwa amenyamaza. What's not happening?
Tutamtafuta maybe tumuulize, but ana balance pia because she's a business woman.
Oh.
Pia masomo. Yeah. So nile hiyo unaona hiyo yenye ulikuwa unaniambia challenges. Hey, challenge ziko mob kwa wanawake kwa hii industry. So nile we try to balance. Yeah.
And apart from that, tunaona Dappizo hapa, we've seen him currently pushing your music.
Yeah.
Na pia there's a time pale pia tumeona mkifanya content, maybe to the person mwenye anaona like what's the relationship between you guys? Ama tu
Hiyo utamuulizia.
we can tell.
Well, Kwanza kabisa nitachukua hii fursa kukushukuru we kama Jacky Ogaga. Acha nisimame vizuri pale online waseme oh, niteme waseme oh, alikuwa anatafuna, oh, ako na kiburi siku hizi anasimama tu hivi. Yeah, so kwanza kabisa nitachukua hii fursa kushukuru Jacky kutenga muda wako wa kipekee kuandaa haya mahojiano. Sisi ni wasanii na sisi ni kioo cha jamii. Siku zote msanii ni kioo cha jamii. Kabla niongee kile kitu ambacho wewe una expect ama unatarajia, chukua muda wako, si uko kwa simu hivi, uko unawatch hii interview, ingia YouTube, angalia Lady J ama Lady Jacky, angalia hiyo song yake inaitwa Mundu no Mundu, yani mtu ni mtu tu. Niyo kitu hata bosi anatuambianga, mtu ni mtu tu. Leo una mtu kwa matope, kesho anasahau, anaweza kukudharau nini. Yeah. So subscribe, like, share and comment. Hapo comment section unaweza weka umetumwa na Dappaman. Si ameongea na hajasema mfanye hivyo, si ndio? Yeah, so fanyeni hivyo, alafu mkimaliza finya hiyo kengele, tufanye nini? Tusonge mbele. She's a good songist. Ni mwimbaji mzuri. Yeah, hata ukisikia nyimbo zake zingine zitakutouch. Uliuliza swali gani?
Oh, what's your relationship?
Si watu wanaona. Okay, Jacky, wewe ukituona tukaje?
No, you tell us. Naweza judge vibaya.
Si ndio nakuuliza? Okay, umetuuliza what's our relationship. Our relationship ni venye watu mnaona, and I want to promise you guys, kuna big surprise, na hiyo big surprise italeta kitu yenye mnatarajia kuona, na mimi ndio naipanga. Sawa sawa? So stay tuned. Inaweza kuwa proposal, inaweza kuwa big reveal kama we are pregnant. Ya kitu kama hiyo, but we are here. What we are doing is more of business. Hatufanyi biashara and hatufanyi kiki. Yeah, she normally come through for me and I also come through for her. So mwenye ameshikanisha hapo, sasa lazima tuwape mtihani.
Dappaman ametuzungusha sana. Wacha Lady J ajibu.
Jack, leta mic. Unajua hata mtihani kuna kuanga na A, B, C, D. In order to find a correct answer, you need to work hard ndio upate e answer. Hatutatoka tuko tunawapea no. Fanya research ama unaonaje?
Ah, hiyo ni kweli.
Haya, hiyo swali sasa mpe uone venye anajibu.
Swali kwako.
Unajua already ashasema kuna pale surprise inakuja. So I think watu watajijazia kwa hiyo surprise. Hata mi sijui, unajua sasa pia mi na surpriseiwa, so sijui, unajua sasa siwezi jua amepanga nini. Maybe amepanga kufika Ukambani. I don't know. Maybe ashapanga na madhe maybe. Sijui.
Oh, meaning anaongea na madhe.
Wewe.
Oh, guys.
Haya, acha niwaulize swali. Okay, nyinyi mnaona aje? Wewe venye unaona, wewe unaona aje? Ukiangalia matching outfit ni nini, white, black, wewe unaona aje?
I tell you, eh?
Si ujijazie tu. Anyway, surprise iko hapo mbele na bado tunaileta tu kwa mtandao. Hawa watu wetu wa social media ni wa nguvu sana, so lazima tuwapee kitu wanataka. Wakitaka vipindi tutawapea, wakitaka reality tutawapea, lakini at the end of the day mtu anajuanga ukweli wake. Mimi naweza sema kwa kamera napenda Lady J, nampenda sana ni nini, but ye kwa roho yake anasema unanipenda, prove, si ndio? Sasa hapo kwa kuprove ndio mimi napanga, ama mimi yeye asemenge napenda Dapizo, napenda Dapizo, but mi kwa roho yangu niko tu na mwingine, wewe maliza tu uongee, mimi ndasema ni kipindi. So vitu ni kama hiyo, but mambo ni pole pole. Si nimekuwa na okay, sawa. Twende the next.
Guys, if you know, you know. If you know, you know. Mi niko na jibu. How has it been working with Lady J pale ukipromote song zake? We ni Mluya, Lady J ni Mkamba, mmechapa rumba moja safi na Kikamba.
Okay, first of all, mimi sio ni sawa. Venye watu wanajua mimi hivyo ni vizuri. Hii journey, Jacky uko kwa industry na uko kwa platform kubwa, unajua venye tunapitianga. Huyu mtu ni mgeni kwa industry, ni mgeni na ni superstar Ukambani. So Mi venye nilijiingiza kwa maisha yake imeni cost ndio Wakamba wanikubali. Unapata, oh, sijui mara nini nini, but sasa unamezea tu na una focus. So mimi niko strong, maybe yeye, but mimi niko strong. Yeah.
Wacha tuambie, how has it been working with the Dapizo?
Working with Dappaman is an easy guy. Tunaelewana tu. I think vitu zingine pia ni kuagree and stuff. We don't mind sometimes the negativity in the nini juu hiyo negativity unajua ndio inafanya mtu agrow. Like mi sana, mi si mtu wa social media sana. But tuna nini tu. But working with him amenifunza vitu mob sana pia zenye nafaa pia nifanye kwa internet. Yeah.
Cause let me say this, kuna by the time alikuwa na kuintroduce pale kama musician akatuonyesha ngoma zako, there was somebody else in the picture, tulikuwa pale na kama mama mboga, and people were like, "Hapana, Lady J anataka kutumia Dappaman kupromote ngoma zake."
But
Dappaman pia tumeona alikubali kutumika.
Jackie, ai.
then one person, sijui, sipendi kupiga kiki ya mziki because kiki unapatanga ni vitu hazita sustain hiyo kitu for the longest time.
Yawa.
And understand. Umemwona kwa video yangu kweli? Ya
By the way, I was to ask that.
Yeah. So sikuwa namtumia tutoe mziki and stuff. Ingekuwa tulikuwa nafanya hivyo sasa ningekuwa already nimemtumia kwa video, amekuwa vixen, si ndio? But hayuko. Hiyo inamaanisha like tuna work kwa vitu zingine hata apart from hiyo music tunafanya business kwa vitu zingine bado mingi. Yeah.
But then why didn't you feature him? Because we know he always support you, tukangojea Dapizo akwe pale kama vixen, tukamkosa. Ama hukufika bei.
Rate card imepanda.
I know.
Tuna renew kila mwezi.
Unajua for Dappaman saizi ngoma tu sahii ange vixen maybe mostly ni love song. But hii ngoma si kuhusu love song. Maybe tutafika hapo uniulize about the song and I explain. Yeah.
Explain.
Oh, hii ngoma inamaanisha unasaidia msee leo but kesho anakuona like mtu mwenye hujai msaidia ama unamsaidia anakuja kukutusi baadaye. So ume experience hizo vitu kwa life. So it reminds us that humanity is greater than wealth and respect is something that money can never buy. Yeah. So ndo maana singemweka hapo. Sasa ataingililia wapi sasa hapo na siwezi sema nimemsaidia akakuja kunitusi. Despite ako na beef na mtu mwenye fulani hapo aliingia kwa video. Hiyo atasema.
Mbona?
Mi sijui.
Dappa, mbona unapigana na vixens surely?
So first and foremost, I want to take this humble opportunity to address the guy. I won't mention the name, but you know yourself. Kindly please, respect ni kitu ya maana. You went on social media, ukaniita sijui Deeper Man. I'm not Deeper Man. That name Dappaman, my one and only boss Oga Obinna gave me with a lot of respect. Eh? He knew that this name will be huge one day like it is now. So go back on your pages. Don't drop, but watch the name. I'm Dappaman, not Deeper Man. From Dappaman, I want you to do a video when you address me in English. Starting with Dapizo. I'm really, really apologizing to you. You know yourself. Mi ukitaka nianze vita na Wakamba kwa ajili yako, ndafanya. And hata huyo anajua. Mi ni chizi sometimes. Nisipomeza dawa, utajua ujui. Anyway, so huyo jamaa aliwekwa pale kama vixen manzee. Amewekwa kama vixen, anakuja kuniaddress. Sasa imagine mtu ametumia kiatu yako kwenda washroom. Alafu badala ioshe vizuri aweke mali alitoa, anaanza tena kuitumia kupiga watu wengine nje. Utafeel vizuri?
Maybe Dappaman, in as much as Rumba is concerned, who is this one person ungependa sana afanye maybe a collabo na Lady J? We know big artists like Okello Max, like wenye wanafanya rumba.
Collab na Lady
Nani ungependa sana afanye collabo na Lady J? Alafu Lady J wewe pia utatuambia.
Okay, first of all, I would like to request our boss Oga Obinna because he also sing. Yeah, I'm requesting him to collaborate with Lady J because I've never heard Bosi akiimba rumba. So when they try, unajua kitu mdozi anatufunzanga, unajua the best way to do it right is when you try. Unaweza jaribu na imake ama ujaribu usome lesson. So naomba mdozi, unaweza one day unaweza jaribu ufanye na Lady J rumba, juu yeye anaimbanga rumba, utoe naye rumba, ikiweza iweze, isipoweza ni sawa. Sisi tutakuwa tumesema mdozi amesupport mali ameweza. Ya venye unatuwekea tu mgongo tukianza kupigwa mawe, mdozi unakuja unatushikilia, msipige watoto wangu. Yeah, so bosi, yeah.
Mi saizi mtu mwenye naweza penda sana kufanya naye collabo ni Nadia Mukami. Yeah. Nasikianga anaimba poa, naweza penda kucollaborate naye sana.
Nadia Mukami, Lady J is asking for a collaboration. Tukimalizia, we know music is not easy. Maybe what should we expect from Lady J? Are we expecting an album? Are we expecting a concert before mwaka ishe? What are your future plans?
Before the year ends niko na plan mob sana. Pia hiyo live concert. Nilikuwa nataka kujiintroduce kwa live performances this year. So before the year ends niko na plan poa. Yeah.
Ongea na mafans wako, waambie tunapata ngoma wapi.
Hi my good people, ni Lady Jacky here. Mkimbie pale YouTube, mwangalie Queen of Rumba. Niko na ngoma tamu ziko pale, poa sana, watazipenda. Kila mahali Lady Jacky. Yeah.
Talk to Lady J.
Am I Lady J?
Talk to her. Mwambie kitu.
Wewe kwanza, we mbona unipei nafasi hata kuambia bosi kitu?
It's about Lady J. Ya bosi, la ya bosi tunafanya kando.
Yeah, but you know my boss everywhere manze. Yeah, niulize.
But ushasema ushamwomba collabo.
Niulize. Sasa mi siimbi. Mimi niulize.
Ah, sawa, Dapizo, ambia Obinna kitu.
So bosi, kwanza kabisa nachukua hii nafasi kukushukuru since day one venye ulinipata ukanishika mkono. Umefanya kazi. Sio mimi naona peke yangu, Wakenya wanaona, dunia mzima inaona. Ule dappaman mwenye alikuja hapa KMTC akafukuzwa day one, ati huyu chizi anafanya nini hapa? Ndio dappaman mwenye saa anaitwa dappaman na ako KMTC tena na haezi guzwa kinjia mbaya. So umefanya kazi inaonekana, na Mungu aendelee kukubariki, pesa mingi, good health na pia maarifa, na pia na request tu, nyumba yako ya mbinguni ipigwe plasta tu na maisha yako ikuwe marefu na usiniachilie.
We, tunajengewa za dhahabu.
Dhahabu, ikuwe ya dhahabu na maisha yako yakuwe marefu yenye amani, yenye furaha, na usiniachilie. Usiniachilie kabisa, na bado nakuomba tu. Halafu tusonge mbele. Yeah.
Okay, thank you so much for your time, Lady Jacky and Dappaman. And guys, that has been One on One with Lady Jacky and Dappaman. And make sure you follow her across all her social media platforms. Taeka link ya ngoma under this video. Sikia ngoma ni ngoma moja hatari. Hata kama wewe si Mkamba, move, move na ngoma. It's a very nice rumba and it reminds us that human beings are just always human beings. Till next time, guys. Bye bye.